Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Leo ni Jumanne, Februari 14, 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Mimi ni David King. Hii ni Valentine Day, kumbuka. Tukianza kupitia magazeti ya leo ambayo tuko nayo mkononi, niko na gazeti la Nipashe ambalo ukurasa mbele taarifa ambayo imepewa kichwa cha habari ni sakata la dawa lageukia majaji, tume yajipanga kwa shtaki walioachia wazungu kirahisi kujipa udaktari wa magonjwa. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambalo nikipitia kiundani, taarifa hii imeandikwa ikisema Kamishina mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga amesema taasisi yake itawashtaki kwa jaji mkuu majaji ambao waliwaachia watuhumiwa wa dawa za kulevya kinyume cha sheria. Sianga ambaye aliapishwa na Rais John Magufuli Ikulu jijini juzi alisema mamlaka hiyo imeanza kazi kwa kupitia majalada ya kesi za dawa za kulevya ambazo zilivurugwa katika kutoa haki mahakamani. Sianga ametoa kauli hiyo jana jijini Dar es Salaam wakati akikabidhiwa rasmi kazi ya kuongoza vita ya dawa za kulevya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Amesema wapo baadhi ya mahakimu na majaji ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuvuruga kesi za dawa za kulevya. Alimwagiza kamishna operation wa tume hiyo kupitia mafaili yote ya kesi za dawa za kulevya alodai hayakutendewa haki mahakamani. Taarifa hii unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Nipashe. Na tukiangalia katika taarifa nyingine ambayo imepewa nafasi kubwa katika gazeti hili ni Makonda amkumbusha spika wa bunge kupimwa vilevi. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemkumbusha spika wa bunge Job Ndugai kuhusu kusudio lake la kuanza kuwapima wabunge kubaini kama wametumia kilevi kabla hawajaingia kwenye ukumbi wa chombo hicho cha kutunga sheria. Siku chache baada ya Rais John Magufuli kutengua uteuzi wa Charles Kitwanga kwenye baraza lake la mawaziri kutokana na kuingia bungeni na kujibu swali lililoelekezwa kwenye wizara yake, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kulingana na taarifa za Ikulu kwamba alikuwa amelewa. Ndugai aliiambia Nipashe kuwa kuna wabunge kadhaa huingia bungeni wakiwa wametumia vilevi vikali zaidi ikiwemo bangi, viroba na unga. Kutokana na hali hiyo, spika alisema wanafikiria kuweka vifaa maalum kwa kupima ulevi kwa watunga sheria hao na kutafuta wataalamu wa ushauri na saa watakaowapa msaada wa kisaikolojia. Utaratibu huo ambao haujaanza kufanyika bungeni licha ya kwamba ni miezi takriban 9 tangu spika atangaze kusudio lake mwishoni mwa mwezi Mei mwaka jana. Tukienda katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Nipashe bado linapewa taarifa ambazo zinapewa ukubwa ni kuhusiana na sakata la dawa za kulevya. Wakati mapambano ya vita dhidi ya dawa za kulevya yakiendelea kushika kasi, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ametoa angalizo kuwa mapambano hayo yalenge kuliunganisha taifa na sio kwa kumwonea mtu. Nape alitoa kauli hiyo jana jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya redio duniani ambayo yalifanyika kwa kutoa mafunzo kwa mafundi mitambo 35 kutoka redio mbalimbali nchini. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti hili, moja kwa moja gazeti la Mwananchi, taarifa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ni Makonda akabidhi majina 97 watoto wa viongozi ndani. Kamishna Sianga atangaza vita na majaji mahakimu wanaodaiwa kuvuruga kesi za dawa za kulevya. Wale majaji, nikinukuu taarifa yake, anasema wale majaji na mahakimu ambao wamevuruga kesi kwa makusudi, tunaandaa orodha tutaipeleka kwa mheshimiwa jaji mkuu ili tuombe impeachment. Lakini pia akoleza vita na wabunge, ataka wapimwe utumiaji dawa za kulevya. Hii ni taarifa ambayo inamhusu Mheshimiwa Makonda. Nikisoma taarifa nyingine ambayo iko katika ndani ni kuhusiana na taarifa ambayo ameizungumza Idd Azan ambaye ni mbunge wa zamani wa Kinondoni. Idd Azan amezungumzia sakata la madawa kulevya ambapo juzi kati alikuwa ameitwa katika jeshi la polisi baada ya kukaa mahabusu kwa siku mbili alikokuwa akihojiwa kuhusiana na kuhusishwa kwake kwa masuala ya dawa za kulevya. Mapema jana akiwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, Idd Azan alisema aliingia katika orodha ya watuhumiwa kwa kuwa amekuwa akisemwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa muda mrefu. Hata hivyo alisema alifurahishwa na kitendo cha kutajwa kwenye orodha ya wanaojihusisha na dawa hizo, akiamini kwamba hatimaye swala hilo litafikia mwishoni. Nikimnukuu anasema, bora nilivyotajwa huenda swala hili likaisha kwa kuwa nimeanza kusema tangu mwaka 2011. Cha ajabu ni kwamba awali nilitumia kujihusisha na biashara, sasa ninapimwa kuona kama ninatumia. Mbunge huyo pamoja na Askofu Josephat Gwajima walitoka polisi saa 10:28 baada ya kuitikia wito uliokuwa unaotaka kuripoti hapo jana saa 8 mchana. Tukiachana na taarifa hiyo, waliokutwa na meno ya tembo 210 wafungwa miaka 20. Taarifa hii ipo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewapata na hatia ya uhujumu uchumi Peter Kabi na mkewe Leonidia na kuhukumu kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukutwa na nyaraka za serikali.
Baada ya kukutwa na nyara za serikali zenye thamani ya shilingi bilioni 2,206,611,000. Nyara hizo ni vipande 200 vya meno ya tembo pamoja na vipande vitano vya mifupa ya mnyama huyo ambavyo walikutwa navyo Oktoba 2012 tarehe 27 katika maeneo ya Kimara Stopover jijini Dar es Salaam. Vipande vya meno ya tembo vilikuwa na uzito wa kilogramu 450 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1,380,000, ilhali mifupa ilikuwa na thamani ya dola 30,000 na kwamba vyote vilikuwa na thamani ya dola milioni 1,410,000. Awali washtakiwa walikana kutenda kosa hilo wakidai kwamba hawazielewi nyara hizo na maelezo waliotoa polisi yalichukuliwa baada ya kuteswa na kulazimishwa. Alivyo hakimu Huruma Shahidi alisema anasikiliza kesi hiyo na alisema kulingana na ushahidi wa pande zote mbili maelezo hayo ni halali na kilichoandikwa kilikuwa sahihi, na kwamba wakati chumba kilichokuwa na nyara kilipofunguliwa na polisi, Leonidia alipoteza fahamu, hivyo alikuwa anajua uwepo wa nyara hizo katika nyumba yao. Taarifa hii unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Mwananchi. Tukienda katika ukurasa wa 4 tukipitia kiundani taarifa kuhusiana na dawa za kulevya. Taarifa inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amebadili gia angani kwa kutowatangaza watuhumiwa wa dawa za kulevya. Badala yake amekabidhi majina 97 kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kupambana na dawa hizo Rogers Sianga, ambaye amesema pia wamo watoto wa viongozi. Katika awamu ya kwanza mapema mwezi huu, Makonda alitangaza hadharani majina ya wasanii waliodaiwa kujihusisha na dawa za kulevya, akiwataka wafike kituoni hapo ambapo ilikuwa ni katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano. Katika awamu ya pili aliwataja wafanyabiashara, wanasiasa na viongozi wa dini, jumla yao walikuwa ni 65 na aliwataka pia wafike kituoni hapo. Utaratibu huo pia ulishutumiwa na baadhi ya watu wakidai ni ukiukaji wa sheria na kwamba kwa kuwatangaza watuhumiwa hao ilikuwa ni kama taarifa ya kuwasaidia kuficha vielelezo na ushahidi muhimu katika mapambano dhidi ya dawa hizo zinazoathiri kwa nguvu kazi ya taifa. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo katika gazeti la Mwananchi. Ukikamata gazeti la Mtanzania kurasa mbele, iko taarifa pia kuhusiana na madawa kulevya. Taarifa inasema hakuna atakayepona, majina mapya 97 watajwa kwa staili mpya, wamo wanasiasa, watoto wakubwa. Biashara, mauzo ya hisa yashuka kwa asilimia 84. Nikisoma taarifa hii kiundani inasema mauzo ya hisa katika soko la hisa Dar es Salaam DSE wiki hii yameshuka kwa asilimia 84 kutoka shilingi trilioni 2.5 hadi kufikia shilingi milioni 406, huku idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa ikipungua kutoka hisa 868,000 hadi hisa 262,000. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja masoko wa DSE Patrick Mususa alisema hali hiyo ilichangiwa na kupungua kwa hisa zilizoingia sokoni na kusababisha mahitaji kuwa makubwa, jambo lililosababisha bei ya hisa kwa kampuni kuongezeka. Alisema licha ya mauzo kushuka kwa kiwango hicho, ukubwa wa mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko uliongezeka kwa shilingi bilioni 300 kutoka shilingi trilioni 18.7 hadi shilingi trilioni 19, ikichangiwa na kuongezeka kwa bei ya hisa za baadhi ya kampuni. Katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania, taarifa iliyoko hapa ni kuhusiana na tulitaja Bilcanas sio Mbowe, asema Mwamalanga. Ni kuhusiana na sakata la dawa za kulevya. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maadili, amani na haki za binadamu kwa jamii ya viongozi wa dini, Askofu William Mwamalanga amesema amesikitishwa na kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaja Freeman Mbowe kuwa miongoni mwa watuhumiwa wa biashara ya dawa za kulevya. Akizungumza na waandishi habari jijini Dar es Salaam jana, Askofu Mwamalanga alisema kamati yao ilitilia shaka Bilcanas iliyokuwa inamilikiwa na kampuni ya Mbowe Hotels kwamba ni moja ya maeneo yanayotumiwa na wafanyabiashara wa dawa za kulevya kufanya biashara zao, lakini si mwanasiasa huyo. Alisema ukumbi huo wa starehe kuhusishwa na biashara hiyo haukumaanisha kwamba mmiliki wake ambaye ni mbunge wa Hai, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anahusika. Nikimnukuu anasema, sisi tulisema klabu ya Bilcanas inajihusisha na uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya kwa sababu walikuwa wanaingia watu mbalimbali ambao walikuwa wakiendesha biashara hizo, lakini hatukumtaja mmiliki wake Mbowe ndiye anajihusisha na dawa hizo, alisema Askofu Mwamalanga. Bila shaka hii inawezekana taarifa nzuri kwa Mbowe ambaye yuko kwenye sakata la dawa za kulevya. Taarifa nyingine ambayo iko katika gazeti la Mtanzania ni taarifa kuhusiana na Kamanda Sirro kusema kwamba ndani ya siku 12 wamekamata watuhumiwa 311. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema kwa siku 12 kuanzia Februari mosi mpaka juzi wamekamata watuhumiwa 311 wanaojihusisha na biashara hiyo. Alisema watu hao wamekamatwa kwa ushirikiano wa kamati ya uchunguzi iliyo chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kati ya watuhumiwa waliokamatwa wamegawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza lililokamatwa na vielelezo ambavyo ni heroin Kilo 544, bangi kilo 438, mirungi kilo 21. Alisema kundi la pili lina watu 117 na tayari majalada ya kesi zao 42 yameshafunguliwa. Kundi la tatu alisema lina watu 77 ambao walitakiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kujisalimisha kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, wakiwemo askari 12, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wenye kumbi za starehe pamoja na vituo vya mafuta. Alisema hadi sasa bado watuhumiwa 45 kati ya waliotakiwa kufika kituoni hawajaripoti kuhojiwa na kwamba juhudi za kuwasaka popote pale zinaendelea. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi katika gazeti la Mtanzania. Na kamata gazeti la Jambo Leo ukurasa mbele, bado taarifa ni kuhusiana na miadarati kutikisa majaji na mahakimu. Kamishna asema wamekuwa wakikwamisha vita, wengine wajifanya madaktari ili kutetea watuhumiwa. Wamshauri JPM kuhusu Watanzania kunyongwa. Taarifa hii katika kurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo, ambapo kiundani inasema siku moja baada ya Rais John Magufuli kutangaza kwamba sheria kali haitatetea Watanzania wanaokamatwa nje ya nchi kwa kufanya biashara ya dawa za kulevya, baadhi ya wasomi na wanasheria wametoa maoni tofauti kuhusiana na kauli hiyo, baadhi wakipinga, wengine wakiunga mkono. Akizungumza wakati wa kumwapisha kamishna mkuu wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga na kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Anna Makakala juzi, Rais Magufuli alisema hakuna serikali inayoweza kutetea watu wanaojihusisha na biashara hiyo na kumtaka waziri wa mambo ya nje na mabalozi kuacha ili wapate haki yao. Akitoa maoni yake, mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba alisema yawezekana rais alikuwa na hasira kutokana na kukerwa na namna biashara hiyo inavyoharibu picha ya Tanzania. Alisema pamoja na kwamba biashara hiyo ni haramu na imekuwa na athari kubwa kwa nchi ikiwemo kuua nguvu kazi ya taifa ambapo vijana wengi wameathirika, bado kama rais anapaswa kuhakikisha raia wake hawapati adhabu kubwa ambayo hata nchi yenyewe haitoi. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira lenyewe kwenye ukurasa wa mbele, wauza unga Dar es Salaam wakalia kutikavu, Makonda akabidhi majina mapya 97, majaji mahakimu nao wamo kuingia matatani, Kamishna Sirro atoa agizo walioitwa polisi, mke mume wafungwa jela miaka 20, mwanajeshi akamatwa akiwa na mirungi kilo 23. Gazeti hili kwenye ukurasa wa tatu, askari wa jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania JWTZ kikosi cha 37 KJ kilichopo Pande jijini Tanga, Koplo Rashid Mohamed ametiwa mbaroni akiwa na mirungi 23 aliyokuwa akisafirisha kwenye pikipiki yake maeneo ya Amboni. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana, kamanda wa polisi mkoa huo ACCP Benedikti Wakulyamba alisema tukio hilo limetokea juzi. Mwanajeshi huyo mwenye namba MT 82494 alikamatwa na mirungi hiyo ambayo alikuwa inatokea nchini Kenya. Alisema Mohamed alikuwa akiendesha pikipiki yake yenye namba za usajili MT 705 BNA aina ya Cruiser akitokea eneo la Amboni kwenda mjini Tanga, ikidaiwa kwamba anauza mirungi nyumbani kwake Mikanjuni. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo kwenye gazeti la Majira. CWT kutangaza mgogoro na serikali Machi mosi. Chama cha Walimu Tanzania CWT wametaka serikali ilipe deni wanalodaiwa na walimu ambalo ni shilingi trilioni 1.6. Vinginevyo ifikapo Machi mosi mwaka huu wataanzisha mgogoro na serikali kama deni hilo halitalipwa au serikali kukataa mazungumzo na CWT. Naibu Katibu Mkuu wa CWT Ezekiel Olochi alitoa tamko hilo jana wakati akizungumza na baadhi ya walimu mkoani Dodoma katika hafla ya kufunga mwaka iliyoandaliwa na kikundi cha Umoja wa Walimu mkoani humo. Alisema walimu wanaidai serikali shilingi trilioni 1 ambayo si chini ya shilingi bilioni 10 kama ilivyoelezwa hivi karibuni na katibu mkuu utumishi. Alisema maelezo hayo yamelenga kuficha ukweli wa deni la walimu. Unaweza kuendelea kusoma gazeti la Majira kupata taarifa zote ambazo ziko katika gazeti hili. Gazeti la Uhuru nikikamata lenyewe kwenye ukurasa mbele, pia bado sakata la dawa za kulevya linazidi kushika kasi. Hapo ni mtu kamishna mpya kuorodhesha majaji, mahakimu waliovuruga kesi, maafisa serikali walioingiza viatilifu vya dawa wakalia kutikavu. PM aagiza maeneo ya magereza yapimwe. Makonda akabidhi majina ya vigogo 97. Nikisoma taarifa ya kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza kamishna mkuu wa magereza Dr. Juma Malewa asimamie upimaji wa maeneo yanayomilikiwa na magereza kote nchini na kuhakikisha yanawekewa mipaka. Alitoa agizo hilo jana katika kikao baina ya kamishna huyo mpya na maafisa magereza wa mikoa yote na maafisa wanaoshughulikia kilimo na viwanda alichokiitisha ofisini kwake mjini Dodoma. Magereza yetu mengi yako kwenye maeneo ambayo hayajapimwa. Baadhi ya maeneo kuna migogoro kwa sababu wananchi wamejenga karibu kabisa na maeneo ya magereza, lakini tupime maeneo yote na kuwekea alama mipakani ili kubainisha maeneo yetu, alisisitiza waziri mkuu. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hiyo katika gazeti la Uhuru. Ukurasa wa pili gazeti la Uhuru, Spika Bunge la Afrika Mashariki ampongeza Rais Magufuli. Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Daniel Kidega amempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kazi kubwa ya kujenga uchumi wa Tanzania na kuwaomba Watanzania na Wanaafrika Mashariki kuunga mkono mfano mzuri unaoonyeshwa na kiongozi huyo. Kidega amesema hayo jana Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kukutana na Rais Magufuli na kufanya naye mazungumzo kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa mambo waliojadili ni pamoja na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa nchi wanachama, kuinua uchumi na kutatua matatizo yanayozikabili baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma katika gazeti la Uhuru. Marufuku kuimba hovyo wimbo wa taifa. Ni taarifa ya Chibogoyo hiyo. Taarifa hiyo inawahusu watu ambao wamekuwa na tabia ya kuimba wimbo wa taifa bila utaratibu. Serikali imepiga marufuku wimbo wa taifa kuimba hovyo, ikiwemo kwenye mikutano ya vyama vya siasa na ya ibada bila kuzingatia utaratibu. Pia imepiga marufuku wafanyabiashara kutumia nembo ya taifa kama kivutio kwenye biashara zao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, mpiga chapa mkuu wa serikali Cassian Chibogoyo alisema wimbo wa taifa unatoa tafsiri ya utaifa kwamba ni ndio dua pekee ya kitaifa katika kumwomba Mungu kuipatia nchi amani. Hata hivyo, alisema madhehebu ya dini yana fursa ya kipekee ya kuimba wimbo huo katika matukio maalum mawili ya kufunga na kuukaribisha mwaka mpya. Akizungumzia nembo ya taifa, Chibogoyo alisema hairuhusiwi kutumia bila idhini kutoka kwenye mamlaka husika. Chibogoyo alisema mfano wa nembo ya taifa alisema pia ni pamoja na muhuri wenye nembo hiyo aliyosema ni marufuku kumilikiwa na mtu binafsi na kwamba unapaswa kuhifadhiwa kwenye maeneo maalum pekee. Wanafunzi waliokata rufani HESLB washinda. Wanafunzi 1551 wa vyuo vikuu kati ya zaidi ya 13,000 waliokata rufani kupinga uamuzi wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB kwa kuwakopesha kwa kuzingatia uwezo wao wameshinda rufani. Wanufaika hao walikata rufani kwa kukosa mkopo, huku baadhi yao wakipewa asilimia ndogo ikilinganisha na vigezo vilivyowekwa. HESLB ilitoa siku 90 kwa wanafunzi hao wa mwaka wa masomo 2016-2017 kukata rufani kuanzia Oktoba 31 mwaka 2016 hadi Januari mosi mwaka huu. Akizungumza na Uhuru, afisa habari wa HESLB Veneranda Malima alisema wanafunzi hao walipaswa kulipa shilingi 10,000 na kujaza fomu ya rufani. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Uhuru. Nikikamata gazeti la Tanzania Daima lenye ukurasa mbele, CCM bifu jipya na Magufuli, maelfu wanachama watimuliwa kumuunga mkono Lowassa, mume na mkeo wafungwa jela miaka 20, Nape kuna watu wana nia ya kunigombanisha, mkemia mkuu wa charuka Nyenzi Hashimu wasamewa Yanga Sports Club, Manji chini ya ulinzi hospitali. Taarifa hii inasema mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji bado amelazwa katika hospitali ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI iliyoko Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ikiwa inaendelea katika ukurasa wa pili inasema Manji alipelekwa hospitalini hapo juzi na gari la kubebea wagonjwa akitokea kituo kikuu cha polisi alikokuwa akishikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya. Tanzania Daima ilifika hospitalini hapo jana lilipotaka kumwona askari polisi aliyekuwepo alimtaka mwandishi wa habari kusubiri hadi saa 10 jioni ambapo angemruhusu kumwona. Alipotafutwa afisa habari wa taasisi hiyo Anna Nkinda kuzungumzia kinachomsumbua Manji, alisema anayeweza kutoa taarifa ni mkurugenzi wa taasisi hiyo ambaye alikuwa amebanwa na kikao. Alisema leo mkurugenzi wa taasisi hiyo atatoa taarifa ya hasa kilichokuwa kikimsumbua Manji na kusababisha kufikishwa katika hospitali hiyo. Wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitangaza majina 65 ya watuhumiwa wa kuhusika na dawa za kulevya akiwemo Manji. Manji aliripoti kituo cha polisi Alhamisi siku moja baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari akipinga kuhusishwa na kufanya biashara ya dawa za kulevya. Baada ya kufanyia mahojiano alishikiliwa hadi juzi alipougua ghafla na kupelekwa hospitalini hapo. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hii katika gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa tatu kuko na taarifa kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM kimeingia katika mgogoro mpya baada ya makada wake zaidi ya 1000 waliovuliwa wanachama mkoani Arusha kwa kosa la kumuunga mkono mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa kutishia kuendeleza usaliti nje ya chama. Mbali ya makada hao wa CCM kuvuliwa wanachama mkoani Arusha, chama hicho kinaendelea kuwahoji baadhi ya vigogo waliodaiwa kukisaliti chama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kwa kumuunga mkono Lowassa kabla ya kuhamia Chadema. Habari kutoka ndani ya chama hicho zimeeleza kwamba hatua ya kufukua makaburi ya uchaguzi ambao yalishafukiwa itaibua mgogoro mzito kati ya wasaliti hao na mwenyekiti mpya wa CCM Dr. John Magufuli. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hii katika gazeti La Tanzania Daima ukurasa wa 5, Nape atengua zuio la TCRA. Siku chache baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kudaiwa kuzuia uendeshaji wa runinga za mtandaoni online TV, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ametengua zuio hilo. Nape alisema kwamba ameamua kutengua zuio hilo kwa kuwa halina tija, kwa kuwa wakati huu kanuni zinazotoa mwongozo wa namna ya kuendesha maudhui ya mtandao huo bado ziko kwenye mchakato. Akizungumza na Radio Clouds jana, Nape alisema watakapokamilisha kanuni hizo watalazimika kukutana na wadau mbalimbali ili kujadili kuhusiana na uendeshaji. Alisema lengo la kuweka kanuni hizo ni kuhakikisha kunakuwa na uwajibikaji wa watumiaji wa maudhui ya mtandao na wanaweka maudhui hayo, na kwamba utaratibu huo hufanyika kote duniani. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Filamu pia ambalo ni gazeti la udaku kwenye ukurasa wa mbele pia zinaonekana taarifa ambazo hizo zinaonekana kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Filamu. Wakati ukurasa wa nyuma pia gazeti la Filamu, taarifa ambazo zimepewa ukubwa kwenye gazeti hili ni kama ambavyo zinaonekana. Nikimalizia na magazeti ya kimichezo kwenye ukurasa wa mbele, gazeti la Bingwa lenyewe linasema Bossou wanunua kesi ya Ajib, pambano la Simba versus Yanga laongeza presha mbio za ubingwa, mabosi wa timu zote mbili watajwa, mume wa Shamsa Ford anasa kwa Makonda, pambano la watani Ndemla ka la moto Yanga, Valentine Day inavyoacha vilio kwa wapenzi ni kivumbi ligi ya UEFA Big Match, Barcelona versus PSG, Benfica versus Borussia Dortmund. Hii ni mashindano ya UEFA Champions League. Wakati gazeti la Mwanaspoti michezo ili pia TID sasa ni mnyama unyamani tu, mwamuzi wa Simba Yanga achomolewa fasta, Ibrahimovic bado bado Man United, taarifa iko katika ukurasa wa 18. Mmesikia ya Manji huko Wapagambe kumbe ni star, tetesi za mastaa Guardiola mfungulia mlango wa Sergio Aguero, top 4 EPL bana pumzi. Lakini pia taarifa ya Wenger akimtaka Ozil kuifunga Bayern ipo katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti. Wakati huo pia shauri zao Ruud Gullit adai Leicester City wamejitakia wenyewe. Taarifa hii pia kinamalizia uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya michezo. Na magazeti haya ya kimichezo yanatukamilishia taarifa hizi za uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa hizi kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote ambazo zinatufikia kwa wakati na kwa haraka zaidi. Leo ni tarehe 14, Valentine's Day. Tunawatakia siku njema ya wapendanao. Mimi ni David King.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.